Otieno na taarifa hii.
Akizungumza katika kijiji cha Nambawani, wadi ya Sango, kaunti ndogo ya Likuyani, naibu chifu wa kata ndogo ya Mawe Tatu Moses Shiundu ameonya dhidi ya kisa ambapo maafisa wa polisi walilazimika kufyatua risasi angani kulitawanya kundi la vijana waliokuwa wamekita kambi katika lango la shule ya upili ya St. Augustine Soysambu na kuimba nyimbo za tohara wakati mtihani ulipokuwa ukiendelea.
Wazazi tuimize watoto wetu na wale wote ambao wanaojiingiza katika hizi sherehe za tohara kwamba tunapofika karibu na shule zetu za upili tuweze kunyamaza, haswa mita 100 kabla hujafika kwa.
Naam, naomba radhi kwa mkanganyiko huo. Taarifa ambayo anatuletea Joseph Amunya Otieno ni kwamba wazazi ambao wanao wanajiandaa kupasha tohara kitamaduni msimu huu wa likizo ndefu wametakiwa kuhakikisha wanao wanazingatia sheria na kutovuruga utulivu wa mazingira ya mtihani wa kitaifa KCSE unaoendelea wanapozunguka barabarani na kuimba nyimbo hizo za tohara. Hii hapa taarifa yake Joseph Amunya Otieno.
Akizungumza katika kijiji cha Nambawani, wadi ya Sango, kaunti ndogo ya Likuyani, naibu chifu wa kata ndogo ya Mawe Tatu Moses Shiundu ameonya dhidi ya kisa ambapo maafisa wa polisi walilazimika kufyatua risasi angani kulitawanya kundi la vijana waliokuwa wamekita kambi katika lango la shule ya upili ya St. Augustine Soysambu na kuimba nyimbo za tohara wakati mtihani ulipokuwa ukiendelea.
Wazazi tuimize watoto wetu na wale wote ambao wanaojiingiza katika hizi sherehe za tohara kwamba tunapofika karibu na shule zetu za upili tuweze kunyamaza, haswa mita 100 kabla hujafika katika shule zetu na mita 100 baada ya kupita katika lango la shule, ndiposa tuendelee na hizo sherehe zetu za tohara, kwa sababu haya makelele ambayo tunayopiga yanaathiri watoto wetu ambao wanafanya mitihani ya kitaifa. Haswa sana ninalaani kile kitendo ambacho kiliweza kufanyika katika shule yetu ya upili ya St. Augustine pale Soysambu. Wale vijana ambao waliweza kukosa nidhamu, sisi kama watumishi wa serikali tunaenda kuchukua sheria ambapo wale vijana watashikwa waweze kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria kwa kusababisha taharuki katika shule zetu wanafunzi wetu wanapofanya mitihani.
Mtawala huyo aliyasema haya kwenye mkutano wa uhamasisho kuhusu kilimo cha kahawa, akiwahimiza wakazi kukumbatia kilimo hicho, kauli yake ikiungwa mkono na naibu chifu wa kata ndogo ya Sango Frida Lusweti.
Na ninahimiza tu wananchi wajiandikishe kwa wingi na waweze kupanda kahawa ili tuweze kuimarisha economic yetu katika Sango Ward.
Likuyani kwa jumla tu embrace kahawa. Tukipanda kahawa, kahawa eka moja itakupea more than 5 million ikiwa utapanda kulingana na vile tulifundishwa huko Meru.
Itatusaidia huku mbele, hatutahangaika school fees, jinsi ya kusomesha watoto, maana tumeona ya kwamba mahindi is a poverty crop.
Na tunatarajia tutafanya mzuri ili tuweze kumaliza umaskini katika Sango Ward.
Waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya anatarajiwa kuzindua rasmi kilimo cha kahawa eneo hili Jumatatu juma lijalo.
Tunapongeza waziri wetu wa cooperatives, Honorable Oparanya, kwa kuweka huu mradi na kuweka kipaumbele mmea wa kahawa katika sehemu yetu ya Likuyani.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.